Pesa zenyewe ndo hizi hapa, watoto wakali ndo wao hapa, hizo kasti zenyewe kama unavyoziona hapa. Huyu anaitwa Bibi Khadija, huyu anaitwa Bibi Hop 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 Hop, anaitwa Hop nani sio Hop.
Nimekwambia niletee watoto wakali, watoto wenyewe ndo hao.
Asa blaza, unaonaje watoto? Sio watoto wakali hao wao
Hawa si watoto kabisa hao.
ndio watoto wakali blaza.
Kwani sisi tumekubaliana vipi?
Nikuletee kasti watoto wakali. Kasti si ndo hizi?
Mimi nimekwambia niletee watoto wakali, maana yake niletee mademu wakali.
Si ndo hawa kaka?
Watoto sasa hivi kisera ni kiuni kwa Kiswahili ni watoto wakali, mademu wakali, ndio tafsiri.
Ndo maana yake nimetumia sera hiyo ya kiuni ya Kiswahili, watoto wakali, ndo maana nimekuletea.
Wewe umeleta watoto hawa, si watoto hapa.
Watoto wapi? Hawa watu wazima.
Wewe sasa utakuja kufungwa ujue kaka. Utakuja kufungwa.
Tafungwa na nani bro?
Kumshutisha mtoto sio ruksa mpaka kibali cha serikali kipite. Wewe unaletea watoto mimi.
Hawa sio watoto.
Wewe una miaka mingapi?
23.
23. Wewe?
24.
Umeona? Bwana kaka, karibu.
Asante, asante sana.
Karibu bro. Sasa umefika hapa blaza, nadhani unapaona jinsi palivyo. Kuna mandhari nzuri kabisa ukiangalia hata huku hivi. Ni location kali sana. Hii ndio ile pale nilikuwa nakwambia unaweza kufanya movie yako ukatengeneza movie yako hapo ikawa unyama.
Hii hapa ndo mbele, si ndio?
Yeah.
Muonekano wa mbele ndo huu.
Ndio muonekano wa mbele.
Alafu kuna nyuma kule.
Unajua. Kuna kule nyuma napo kule kuna nyuma kuna nafasi. Yeah.
Sasa hili eneo mimi nilivyoliangalia, ili eneo litatufaa sana kwa sababu hata hapa parking za magari na nini. Yaani ukiangalia tu ile eneo linatufaa kabisa kufanya mambo yetu.
Sahihi.
Da bwana, hii nyumba bwana nimeiangalia. Hii nyumba itatufaa sana kwa kazi zetu sisi za sanaa.
Kabisa kabisa.
Hii itatufaa sana kwa sababu kwanza, kitu cha kwanza alichopatia huyu mwenye hii nyumba kuweka hii fence. Umeona hii fence?
Mzunguko hivi, yeah.
Ehe. Unajua wasanii wanapenda kwenda sehemu ambayo wakiingia hivi ndani pa basi wanatulia humo humo ndani.
Yani umo umo hawatoki.
Hawatoki. Ile kukutana sio na raia wale mashabiki unajua wasumbufu sana.
Si unajua brandi wasumbufu sana na virungu. Unajua virungu watu wanalinda brandi.
Kuna siku moja mimi nilifanya show moja nika nimeshika mic hivi nasema hivi, watu nichane, watu chana, nichane, nichane, sichane, chana. Oyo oyo, nikaanza, yo mimi napenda mademu sisi na mwingine zaidi yako. Simamia hii sisi nini nini, sina nikajichanganya nikasema niruke. Watu baba wakanikweka pa.
Wakakuachia. Ilikuwaje na hicho kitambi baba?
Na nilipiga hivi.
Pole sana kaka.
Nikajikuta niko Amana Hospital. Amana Hospital unajua iko Ilala pale, ndo wakajikuta pale.
Naipata amana chukua. Umetulia pale.
Alafu nje sasa kuna muuza majeneza ananiombea muda wote nife ili auze majeneza.
Pole sana. Ufe.
Baba ilikuwa balaa. Lakini tuyaache haya. Ila ile eneo mimi nimelipenda, nataka tulifanyie kazi. Sasa cha kufanya hapa, mimi katika casting zangu ambazo nimezishtua leo, tuanze kufanya kazi leo. Kwanza picha ninaanza casting zangu zote zinatembelea magari.
Zote.
Zote, hamna anayepanda boda boda. Mimi sipendagi msanii anayepanda boda boda.
Tunaona huku uzio bwana kaka huyu.
Wanakuja na magari yao wanapaki hapa. Ila sasa nitafutie mademu hawa wakali.
Wawili. Pini.
Pini yani kwamba mtu akiingia YouTube akiangalia hivi atoki. Si unanielewa?
Hapo mwanangu, yani hapo ndo umefika. Yaani hapo umefika.
Babu mimi ndo nataka sasa hizo cast. Fanya mpango niletee. Kwa wasanii nao wasanii wa kutosha.
Sasa unao mbili.
Sema nataka cast hizi. Na niletee cast ambazo zimenyooka. Yaani kwamba mtu akifungua tu ile movie, yani akiplay tu pa zile casting zikionekana babu ni hatari.
Ana
Yaani mtu aache kuangalia movie mpaka inaisha.
isha kupata.
Hata nikiweka content zangu, unajua kuna kile kitu kinaitwa content.
Contact.
Content ni ile ni kwa kizungu anasema ni content is a simultaneous equation medium agriculture method.
Yeah. Sasa hapa ndugu yangu.
Na kuhusu swala la gharama usiwe na wasiwasi. Na hivi hapa huyu tajiri hapa bei gani anataka?
Umeona hapa hivi bro? Hapo utawala hapo kuna mwanajeshi mmoja alisafirigi nchi za nje hapo Zambia, mimi akaniachia huko kote utawala, mjengo mwanajeshi.
Kwa maana kwamba sasa tunashuti bure.
Hapo utawala hapo si mwanangu, labda unipoze tu.
Haya bwana. Kukupoza kama kawaida. Sasa mimi sikupoze wewe mwanangu.
Hela za fegi nini hizi?
Sasa fanya mpango wewe niletee hizo cast kwanza.
Baridi. Sasa wewe unabidi utulie pale bro.
Mimi natulia nitakuwa na cheki mazingira.
Cheki mazingira basi.
Wewe fanya mpango niletee cast mbili kali.
One time basi bro.
Sio za nchi hii.
One time.
Haina noma. Poa. Hamna noma. Poa. Hapa nianze kuzunguka hivi au niende hivi? Hapa ngoja nianze kulia kwa sababu kidini inatakiwa utumie mkono wa kulia kufanya mambo yako. Ngoja nianze hivi.
Kali bwana. Kali sana yani. Oh.
Vipi?
Niambie Chuga.
Fresh.
Fresh kabisa.
Na uko naangalia angalia mandhari yani.
Nilikuwa na rekodi kuna mtu hapa.
Najua status.
Kuna mtu kanambiaje? Kanambia nimtumie ili apate kuona ili eneo.
Yeah.
So unajua tena, unajua katika movie kuna kuwaga na director, kuna producer, kuna casting manager, si kuna location manager, umeona?
Director, yeah. Una.
Sasa location manager ndo kanambia nimtumie hii location.
Ah, yani shakuelewa akague ya.
Kwa ndo maana hapa niko na rekodi matukio hivi alafu namtumia.
Sio mbaya.
Wasanii wenyewe wako wapi?
Pesa zenyewe ndo hizi hapa, watoto wakali ndo hao hapa, hizo kasti zenyewe kama unavyoziona hapa. Huyu anaitwa Bibi Khadija, huyu anaitwa Bibi Hope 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 Hope, anaitwa Hope nani sio Hope.
Nimekwambia niletee watoto wakali, watoto wenyewe ndo hao.
Asa blaza, unaonaje watoto? Sio watoto wakali hao wao
Hao si watoto kabisa hao.
ndio watoto wakali blaza.
Kwani sisi tumekubaliana vipi?
Nikuletee kasti watoto wakali. Kasti si ndo hizi?
Mimi nimekwambia niletee watoto wakali, maana yake niletee mademu wakali.
Si ndo hawa kaka?
Watoto sasa hivi kisera ni kiuni kwa Kiswahili ni watoto wakali, mademu wakali, ndio tafsiri.
Ndo maana yake nimetumia sera hiyo ya kiuni ya Kiswahili, watoto wakali, ndo maana nimekuletea.
Wewe umeleta watoto hawa, si watoto hapa.
Watoto wapi? Hawa watu wazima.
Wewe sasa tutakuja kufungwa ujue kaka. Tutakuja kufungwa.
Tafungwa na nani bro?
Kumshutisha mtoto sio ruksa mpaka kibali cha serikali kipite. Wewe unaletea watoto mimi.
Hawa sio watoto.
Wewe una miaka mingapi?
23.
23. Wewe? Hii yaani mfupi ndio 24, huyu hapa 23.
Umeona?
Hii
Vitu vimekula chumvi nyingi.
awe mwanangu wewe umejua kutafuta kasi. Yaani kasi hizi sasa sio bei lakini sio mbaya, sio mbaya.
Ah.
Mimi direct. Najua cha kufanya.
Nishakuelewa, mimi nishakuelewa.
Sababu tusiwapotezee muda wao. Wewe umehangaika kuwatafuta mpaka kuwaleta hapa, alafu mwisho wa siku alafu anakuja kuchuri kwa haiwezekani, nipe tano.
Kuja kama vile nimehangaika watafuta watoto wakali kama hawa wanakosa vipi nafasi?
Hapa cha kufanya hawa tunawapigisha reserve.
Nishakubali.
Reserve si unajua?
Reserve, naelewa kama spare tairi.
Wale wasanii yani spare time wako wanachomeka chomeka mule, maisha yanaenda. Si unanielewa? Lakini hivi hivi baba hapa tutafeli, movie itafeli.
Nimekuelewa bro. Ah, tapeli.
Mule ndani kuna sini fulani hivi za mauaji.
Hatuwezi kuweka.
Ndio tunaweka kwenye kufa.
Ah, katika wale watu wanaokufa kufa ni kuongeza idadi.
Ndio tunaweka mule tuongeze idadi ya kufa.
Ah, nishakuelewa, nishakuelewa. Hapo hapo sawa.
Kama huyo akifa, unaona macho yake? Akifa huyo.
Akifa huyo.
Utasema movie kweli. Utasema kafa kweli eti movie kweli.
City.